Haya, hamjamboni tena kwa mara ya pili. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nimekuja na mafunzo ya masturbation ama kwa wale wanaume wanaopenda kujipiga mkono, yani wenye ambao wanapenda kutumia, mnatumianga sabuni kwa sababu mnashindwa ama wanashindwa na kwenda kutongoza wanawake ama ni waoga. Kuna wanaume ambao huwa ni waoga ya kukutana na wanawake ama kukutana na magirlfriends. So kitu ambacho nilikuwa nataka niwaambie, mwingine aliniuliza kwamba masturbation ina madhara gani. Masturbation iko na madhara, though ndio ni nzuri kwa wale ambao wamezoea. Ndio kuna wanaume wamezoea masturbation, tukisema wale watu ambao wako mbali na mabibi zao na mtu yataka kujiridhisha. Ndio sex ni muhimu kwa binadamu kwa sababu tuseme ni kama vile ni kama dawa, and then unaweza, wanapendanga kutumia as in kujisaidia, wanaweza kujisaidia ili at least asiweze kuumwa na mwili ama kupata maumivu mwilini. So tuseme watu kama hawa ni wale ambao wako nje, tuseme pengine wanaume wengi wako Gulf but wamefungiwa, ni kwamba hawapati wanawake karibu na wao. So kile ambacho wanaona cha karibu ni kujipiga mkono, na kujipiga mkono kwao wanatumianga sabuni, wengine wanatumia some of the lotions ambao hizo vitu ziko na chemicals. Kusema lile la ukweli, unaona wanaume wengi, mtu akifika ule wakati wa kwenda kuzalisha anakuta hawezi kuzalisha. Kwa sababu gani? Ume wake umeisha nguvu, ama zile sperms zake katika mwili wake zimeisha nguvu, yani haziwezi kwa sababu zimeingiwa na chemical for maybe 2 years. Ama pengine mtu yuko nyumbani lakini hana bibi, anaogopa kupata mwanamke ama kutongoza mwanamke, na ni lazima afanye ile hali, so atajitetea na kujipiga mkono. So wengine wanatumianga lotion. Nimetumia tu hii ni lotion ya wanawake, but nimetumia kwa mfano. Watu wengi hutumia lotion ambao ndo nimesema ziko na madhara, huwa ziko na madhara kwa upande wa jinsi za mwanaume ama pengine nguvu za kiume, huwa ziko na madhara, zinasumbua. Na ni kitu gani ambao pengine mtu anaweza kutumia ili aweze asiwe na shida katika maisha yake, asiwe na shida ya kwamba ataweza kupata watoto baadaye, ili asije kupata shida ya uzazi, yani kuzaa. So kitu ambacho unaweza kutumia katika hii hali, unaweza kutumia ni Vaseline. Vaseline watu wengi huidharau, but inaweza kuwa iko expensive, but unaweza kutumia hii Vaseline. Vaseline husaidianga mtu kwa sababu Vaseline ni mafuta ambayo inaweza kunyorosha hata mwili wako wenyewe. Watu wengi hutumia Vaseline kwa kunyorosha mili, so unaweza kutumia hii kwa kujipiga mkono. Ndio nataka unaweza kujitetea kwa sababu huna mwanamke karibu na wewe, ama unaogopa kutongoza, ama pengine uko nje ya nchi na hakuna bibi pale karibu, hakuna girlfriend pale karibu, hakuna mwanamke ambao unaweza kuenda kuongea naye at least mkatongozana, mkakubaliana, mkakaa pamoja kama in a relationship. So relationship yako unaiweka ni katika pengine kujipiga mkono, kujiridhisha wewe mwenyewe. Lakini je, madhara yake ni nini kujipiga mkono? Kujipiga mkono inakufanyanga unapoteza hamu ya mwanamke, yani unakuwa huna feelings. Hata ukikutana na yule girlfriend yako, pengine bibi yako, unajikuta hauna hamu na yeye, hakuridhishi. Unaona, hakuridhishi katika hali ya tendo la ndoa, hakuridhishi hali ya feelings, hakuridhishi wakati wa mahali ambapo mmeenda kukutana. Wewe kwa sababu tayari akili yako, hisia zako zimezoea mkono wako mwenyewe, unajikuta ukijifanya vile ndio unaona umejifurahisha. Lakini wakati ukilala na mwanamke unajikuta hauna nguvu, Hauna appetite, yani humuoni kama mtu mbele yako yule mwanamke. Ndio yule mwanamke pengine amekupenda, manake wewe ni mpenzi wake, lakini wewe mwenyewe pia unakuta hata ukienda kulala na yeye yule msichana ama yule bibi, unakuta hauna raha na yeye kabisa, though wewe ndio ulienda kumtongoza, lakini sometimes wanawake sisi ndio tunawatongozanga wanaume. So unaweza kujikuta tu umeingia katika relationship, but ile relationship haiko sawa kulingana na wakati wako. Kwa sababu gani? Umezoea kujipiga mkono. Wengi, most of you people, you men, mnatumianga sabuni, na ambao sabuni ni kitu ambacho nataka niwakataze hiyo kitu. Sabuni huwa haifai katika mwanaume kujipiga mkono ama hiyo masturbation. Wacha tu nitumie the word masturbation, ama kutumia lotion. Lotion hizi unaweza kufanya ukakuwa hauwezi kuenda kuzalisha, zile nguvu zimeisha. Ukifanya kile kitendo siku nyingi ama miaka mingi, unakuta hauna nguvu za kuzalisha, uume wako ni mdogo, yaani uume wako umekuwa mafuta maziwa, I mean sperms zako zinakuwa hazileti tena shangwe katika mwanamke. Sasa wewe uko na bibi pale, lakini bibi hana faida kwako. Unajikuta wewe unamlaumu yule bibi, lakini wewe ndio mwenye makosa. Jiulize shida yako ni nini? Maanake yule mtoto wa kike aweza kuwa pengine yuko sawa, lakini wewe ndio shida, kwa sababu uume wako ulikuwa umezoea kupigwa mkono, yani kujipull masturbation, yani unajimasturbate wewe mwenyewe. Ona, so kama pengine umezoea masturbation na hutaki relationship, ndio wewe hutaki relationships, na pengine utataka kukuja kuzaa baadaye, wakati ule utakuwa ume settle down, umetafuta maisha yako mwenyewe na umejipanga, sasa unataka kuoa, hino ndio unaweza kutumia peke yake Vaseline. Vaseline na si Vaseline, Vaseline, kwa sababu Vaseline hii imekuwa ni kama huwa zimetengezwa na sijui niweze kusema ni nini, lakini inasaidianga hii, hainanga infection yoyote. Hii haina infection yoyote, maanake haina chemicals ngumu nzito ama kali kama lotion. Tumeelewana? So wapenzi wangu, karibuni tena katika chaneli yangu, na leo nimeamua niwapatie hilo funzo ili at least muweze kusoma mambo mengi kupitia hapo. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Ukiingia Facebook ni Coco Chanzi Katuku, tunapatana huko. Sometimes huenda live kule, so tunaweza kukutana wakati wengine mkaniuliza maswali, anything unataka kucomment, unataka kuuliza, unaweza kunipata hapo kwa YouTube comments. Namba yangu ya simu ni +933 87 6004. Hiyo ni ya WhatsApp, unaweza kunipata nayo, mwaweza kunipata nayo na mkaniuliza maswali. Lakini tutaendelea kukutana. Nawapenda sana na tuzidi kupendana, tuendelee na channel ya kawaida, tupendane, tuongee mazuri. Na leo mimi niko hapa, ukitaka maswali yoyote niulize, nitakujibu kwa amani na upendo. Na wapenda watu wangu, karibuni tena katika channel yangu.